Afisa habari wa Azam FC Hasheem Ibwe. Bwana, kwanza congratulations kwa mchezo wa leo.
Ah, umesema kwa Kiingereza hapo.
Bwana, hongera kwa mchezo wa leo. Mchezo wa leo mmeshinda mabao 5-2.
Tunashukuru sana.
Kwanza excited match yako wewe ikoje?
Tunashukuru Mungu, haikuwa mechi rahisi kwanza, kwa sababu kwanza tuna wachezaji wengi ambao kidogo hawakuwa sawa sawa sana kucheza mechi ya leo, na ndio maana watu wameona kikosi tofauti na kile ambacho wamekizoea. Tulikuwa na kikosi ambacho kina regular starter, pengine Yaya Zaidi ndo mchezaji pekee ambaye ana uhakika wa kuanza kwenye kikosi chetu cha kwanza, na waliobaki ni wale ambao wanakuwa on and off kutokana na mechi zenyewe. Kwa hiyo hatuna mashaka na timu yetu. Nafikiri tumedisplay kwamba tunaweza kuwa na timu pana kiasi gani kwenye mechi ya leo, lakini kutoka hapo pia wakati wetu umekuwa ni mzuri kwenye mechi nzima kwa ujumla. Wenzetu KMKM walikuwa na muda mrefu hawajacheza ligi, na ndio maana leo kimewakuta kiwembe ambacho hakikuwa saizi yao. So we definitely know kwamba ziko nyakati ambazo tutakuwa na wakati mzuri, tutafanya vizuri kwenye mechi inayokuja finali, ndio focus yetu. Tuna imani kwamba kikosi hiki kitafanyiwa maboresho kidogo kwenye kikosi ambacho kitacheza finali, na inshallah baada ya miaka 20 ya kutokuwa na kombe hili la Muungano, kwa mara ya kwanza litarejea kwenye mikono ya Azam Football Club. Baada ya hapo tunarudi Dar es Salaam kufanya maziko tarehe 9.
Katika maneno ambayo ulikuwa unaongea hapo nyuma ni kwamba mlikuwa mnapenda sana, mlikuwa mnaombea sana mkutane na Simba. Hii ni kama tayari ishara ya kuchukua kombe imeshakamilika.
No, nafikiri hata wao watakuwa wamefurahi kwamba sisi tumekuja finali kwa sababu wana mechi ngumu zinakuja za ligi, hawajajipata wenzetu. Kwa hiyo probably mechi ya Azam FC itakuwa ni mechi ambayo na wenyewe wanaitumia kwenye kujipanga ili kuangalia ni kwa namna gani wanaweza kuendea hizo mechi zingine. So probably inaweza ikawa ni kipimo kwao au inaweza ikawa ni kipimo kizuri kwetu. Unaijua hiyo eh? Unaijua eh? Unaijua eh? Ehe, kwa hiyo sisi tunaombea heri wachezaji wao wazima, inshallah tukutane uwanjani. Tunachoahidi ni kwamba hatutapiga sana kwa sababu tunajua hapajapona vizuri. Ndio kitu ambacho tutakifanya. Kwa hiyo tutagusa tu kidogo na kwa utaratibu ule ule, then tutaona tunaishia wapi.
Okay.
Yeah.
Upande wa pili yule Simba, Che Malone nani huyu Henock Inonga kuwepo, Saido kuwepo. Huku upande wa pili kwenu hatujamwona Faisal, hatujamwona Yannick Bangala. Ni kama mmeweka na mitego hivi.
Hapana, unajua swala sio mtu vile ambavyo anakuwa nje ya mchezo. Ni kitu gani kimemfanya awe nje ya mchezo? Ni kwa muda gani anapaswa kuwa nje ya huo mchezo? Ndio swala ambalo limezungumzwa zaidi hapo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine inaweza ikawa na faida kwa timu zote au inaweza ikawa mbaya, lakini sisi hatutamani kujaribu vikosi na ndicho ambacho tumejaribu kukifanya hata kwenye timu zingine. Kwa hiyo probably tutakuwa na wakati mzuri kwenye mechi yetu na tunawaombea kheri wachezaji wetu wote, inshallah itakuwa hivyo.
Pengine wachezaji mategemeo yao ni yapi?
Kutwaa ubingwa, Azam bingwa wa Muungano. Tutatungua papai na gobole.